Nenda na haya mambo mawili. La kwanza, ukifanikiwa usijivune, mpe Mungu utukufu. Umeimba vizuri na watu wamekusifu, mwache Mungu ainuliwe, sio wewe. Ni mhubiri ambaye ukimaliza kuhubiri watu wanasema umetubariki, umetugusa. Usipokee utukufu huo, mpe Mungu, ndiye mwenye utukufu huo. Umepewa madaraka, umepewa cheo, Mungu amebariki shughuli zako, usijivune. Fundisho la pili, kutana na Mungu. Ruhusu mafunuo ya Mungu ya kutokee kama ilivyotokea kwa Isaya. Akamwona Mungu katika utakatifu wake. Alipokuwa hekaluni, hekalu, utukufu wa hekalu la dunia ukaungana na hekalu la mbinguni. Akamwona yeye aliye mtakatifu. Badala ya kusema ole wako, akasema ole wangu. Ruhusu Mungu akuonyeshe madoa ya hatia yako. Mahali ambapo katika maisha yako ya imani panahitaji matengenezo bado, Mungu aruhusu kwenye kambi hili. Ndipo useme na Paulo, katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Mungu akubariki unapojitoa moyo wako kwa Yesu.